Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika linalotetea haki za watoto Cradle, visa vya dhulma za kijinsia sasa vinatekelezwa na vijana dhidi ya watoto wenzao na wanaolengwa kuu wakiwa wachanga mno, mwenendo unaoibua taharuki kuhusu maadili ya watoto.
Kuna kesi ya mtoto ambaye ni mwaka moja ambaye alidhulumiwa kimapenzi kulingana na zile kesi ambazo sisi tumedili nazo kama Cradle, wakatoa sehemu wake wa ambao tunaita uterus. Basi inaonyesha kwamba huo mtoto basi hawezi pata mtoto really akiwa mkubwa.
Watoto walio kati ya miaka 13 na 15 wamebainika kuwa waathiriwa wakuu wa dhulma za kijinsia. La kusikitisha zaidi ni kwamba vitendo hivyo vinatekelezwa hasa na vijana walio kati ya miaka 16 na 20. Utafiti huo umebaini kuwa tangu mwaka 2011, asilimia 81 ya watoto wa kike wamedhulumiwa na asilimia 19 ya watoto wa kiume wamelawitiwa. Awali watoto wengi walidanganywa kwa kupewa vitu wanavyovipenda au kwa kutumia nguvu, lakini sasa washukiwa wanatumia mbinu ya kuwapa watoto dawa za kulevya. Mwenendo wa wazazi kutoshtaki kwa polisi na badala yake kupokea fidia kutoka kwa washukiwa au familia zao pia umesababisha visa hivi kuendelea. Waziri wa Haki na Masuala ya Kikatiba Eugene Wamalwa, hata hivyo, amesema kuwa serikali itawajibika kukabiliana na wazazi aina hiyo na washukiwa.
Hii sasa haitegemei ukarimu wa wazazi ama ukarimu wa wale wanaowalinda watoto hawa. Ni haki za kikatiba na lazima waweze kupewa haki zao. Wale watoto wamekuwa wanadhulumiwa labda na wale watu wasio na nia nzuri, wakiwa majirani, wanawadhulumu kimapenzi, lazima sasa wajue sheria imewekwa na wataweza kuchukuliwa hatua.
Changamoto kubwa hata hivyo limebakia upande wa adhabu inayotolewa kwa washukiwa, kwani wengi wao ni vijana au wakati mwingine watoto, na pia udhaifu kwa upande wa mamlaka husika.
Hii imekuwa ngumu sababu ya ufisadi, wanaodhulumu watoto wengi wanatumia pesa kuanzia kwa chief kwenda kwa polisi, na watoto wengi hawapati haki.
Licha ya hayo, ni jukumu la wazazi na walezi kuhakikisha mazingira salama kwa watoto wao na kuwajibika zaidi. Mary Kilobi, KTN Leo.